Nafasi hii nimshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, nimshukuru Mungu kwa ajili ya baraka na siku hii ambao ametupa. Karibu sana popote unaponitazama, naomba kwamba Mungu wetu akakubariki zaidi na akakutendee mema. Yeye ni Mungu ambaye hajawahi shindwa na hakuna siku anaweza akashindwa. Sasa leo hii ningetaka nikufunze kwa muda mfupi, kwa dakika chache, maana tano unapoota na mayai. Unapoota na mayai ina maana gani, ama Mungu anakuambia nini unapoota na mayai? Mara mingi tunaota, nimekutana watu wengi ambao wamekuwa na ndoto hii, wanaota na mayai lakini wanashindwa kuelewa maana yake. Sasa leo nataka tu nikufunze unapoota na mayai ni nini unaambiwa, Mwenyezi Mungu anakuzungumzia nini? Jambo la kwanza, unapoona kwenye ndoto wewe unaenda kuyachukua yale mayai, unayaokota yale mayai, ni nini ambao unazungumziwa? Mungu anakuzungumzia kwamba ni wakati wa kuweza kuchukua hatua mpya maishani. Wakati wako wa kuchukua hatua mpya maishani imefika. Unapoota unaenda kuyasanya mayai ama unachukua lile yai, Mungu anakuzungumzia ni majira ya kuchukua hatua mpya maishani. Labda kuna jambo ambalo umekuwa ukitaka kufanya lakini unashindwa utafanyaje ama utaanzaje, ama ulikuwa ukimwomba Mungu kuhusu mwelekeo maishani ukawa unashindwa utafanyaje. Sasa unapoota ndoto hiyo, unaona unayasanya mayai, unachukua, unaokota mayai ama unachukua umebeba yale mayai, inakuzungumzia ni wakati wa kuchukua hatua mpya maishani. Usiogope, fanya kile unachokifanya kipya maishani. Jambo la pili, unapoona mtu anakupa mayai, unaona mtu anakupa mayai ama anakupa yai, anakupa yai ama unaota mtu ama unaona watu wanakupa mayai, basi hii ni pia ni nzuri. Mungu anakuzungumzia wakati wa kujitambua. Wakati wa kujitambua umefika. Wakati wa kujitambua umefanya nini? Umefika. Samani, unapoota unawapa watu, unampa mtu mayai, wewe unampa, samani kwa hilo, wewe unampa mtu mayai ama unawapa watu mayai, basi hii inakuzungumzia wakati wa wewe kujitambua na kufanya jambo tofauti, jambo ambalo hujawahi kulifanya, imefika. Wakati wa kujitambua na kuweza kufanya jambo jipya kwa maisha yako imefika. Sijui kama tuko pamoja. Sasa kuna kitu ambacho kiko ndani yako Mungu anataka ukakitambue. Kuna kitu kipo ndani yako unahitaji kudiscover. Kwa hiyo unapoota unampa mtu yai ama unawapa watu mayai, unazungumziwa ni wakati wa kujidiscover, ni wakati wa kudiscover na kudeliver, yani tambua na ukaweze kulifanyishia kazi. Kwa hiyo ni ndoto nzuri ukiona unawapa watu ya mayai ama unampa mtu mayai, kama vile nimesema ni wakati wa kujitambua. Tambua kuna kitu ndani yako Mungu anataka ukifanye. Na pia unaweza ukasoma kitabu cha Ayubu 39 mstari wake wa 14. Ayubu 39 mstari wake wa 14 itakusaidia kuelewa. Namba tatu, Mungu anataka uwe tayari kukutana na watu wapya. Sawa sawa. Unapoota na mayai, Mungu anakuzungumzia ni wakati unahitaji kuwa tayari kukutana na watu wapya. Namaanisha nini watu wapya? Utakutana na mtu maishani ambaye atakusaidia kuincrease ama kuleta faida, kuleta udhamana kwa maisha yako. Utaongezeka. Kuwa tayari kupatana na watu ambao watakupeleka viwango vingine, watakaotumika kukusukuma na kukusongeza katika nafasi yako, katika nafasi nzuri. Kwa hiyo ni ndoto Mungu anakuzungumzia hii. Sasa unapoona mtu anakupa yai, unaona mtu anakupa yai ama anakupa mayai, ni wakati wako unapaswa kujiandaa. Utakutana na watu, utakutana na mtu ambaye atakusaidia kuweza kuongezeka maishani na kuleta faida, yani kuleta value katika maisha yako. Alafu number 4, ya nne, unapoota na mayai ama yai, basi unazungumziwa uwe tayari kuwa na kupata experience mpya. Utakuja ama utapatana na mambo mapya ambao hujawahi kudhania maishani. Utajikuta unafanya vitu kwa namna nyingine tofauti, kwa namna ambayo itakuletea raha, itakuletea furaha. Kuna new experience unaenda kupata kwa maisha. Alafu ya mwisho, unapoota na yai, basi unazungumziwa ni wakati wa baraka, ni wakati wa kubarikiwa, kwa sababu yai inaashiria mwanzo mpya. Ile inakuwa mbaya ni wakati unapoona yai limepasuka. Ikiwa labda umebeba yai ukaona imedondoka ikapasuka, ama ulikuwa umeyashika yakapasuka, basi hiyo sio nzuri, ni roho ya umasikini, na pia inaweza ikawa inaashiria roho ya kifo, kwa sababu yai ina uhai. Kwa hiyo mambo haya ni ya maana sana, unapoyazingatia mwana wa Mungu utaona ukuu na baraka zake Mungu. Naomba Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama, asante kufuatilia somo la leo na kuombea baraka. Baba, wabariki wanao, ukawatendee mema na ukuu. Asante kwa somo hili likaguse na kubadilisha maisha yao ambao wamekuwa na ndoto hii ya mayai. Naomba kwamba leo hii utawasaidia kuelewa maana tano ambao Bwana unawaeleza wakati wamekuwa na ndoto hii. Wabariki ukawatendee mema, kwa jina la Kristo Yesu nimeomba, amina. Basi Mungu wetu awabariki sana. Ninarudi muda sio mrefu na kipindi tu cha kuweza kutafsiri ndoto yako. Kuwa na siku njema. Shalom.